Kenyatta akitarajiwa kuandaa mkutano wa dharura kuhusu visa hivyo nchini. Mwanahabari wetu Emmanuel To anaarifu.
Milango ilipofunguliwa miezi michache iliyopita, ibada zilirejea kwa kishindo. Ila baada ya ujio wa pili wa ugonjwa wa korona unaoendelea kutikisa taifa, kuna baadhi ya maabadi yanayochukua tahadhari kabla ya hatari. Kupitia kwa waraka huu, kanisa la Purpose Center Church katika barabara ya Mombasa hapa jijini Nairobi limewaarifu washirika wake kusalia majumbani kwa muda usiojulikana na kuendelea na maombi ya kidijitali baada ya hali ya sasa ya maambukizi. Ila kulingana na baadhi ya wachungaji, milango ya ibada inafaa kusalia wazi kama ngome ya kimbilio wakati huu wa mapambano.
This time, I believe that the church should be the last man in the battlefield. The church remains to be the safest place to be in right now. Remember that a second wave may mean people getting frustrated, feeling hopeless, and they need prayer.
Baadhi ya wahubiri wanahoji kwamba waumini wamesalia watiifu na kuwa serikali inafaa kuwakabili wanasiasa wanaokiuka sheria.
Scale down the politics and the public rallies. That's where we are seeing indiscipline. But the church this time has been the most disciplined in keeping the protocols.
Baadhi ya waumini nao wakiunga mkono mjadala wa kusalia wazi, wakiwahimiza wananchi kujifunga kibwebwe kwa safari yenye msukosuko.
Hapana, church isifungwe juu kama kuna space inatosha watu, bado tuendelee hivyo.
Kama watoto wako shule, kwa nini church ifungwe? Ni gani muhimu? God first.
Haya yanajiri huku kamati ya muungano wa madhehebu ikitarajiwa kukongamana Jumatano ijayo. Rais Uhuru Kenyatta akitarajiwa kuandaa mkutano wa dharura kuhusiana na kiwewe cha korona nchini. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Kuzinduliwa kwa ripoti ya BBI kumefungua hamu ya